Nipo na NASORO Yanga vijiwe vya kaburi moja, tumekuja kuzungumza naye kipindi hiki cha usajili. Vitu vina trendi sana mitandaoni. Peter Shalulile mzee, mara Feisal, mara nini, mambo mengi, mara yeye unamtaka yule wa Hudumani hajafika, mambo ni mengi. NASORO, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Una nguvu kabisa.
Nina nguvu na afya.
Mbona kama leo umepoa poa fulani?
Mimi siwezi kupoa kwa timu ipo kambini ya Avic Town, kwa sababu sisi hatujawahi kukaa Avic Town tukakosa kombe. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa mnyonge. Timu ya Yanga Afrika imeweka kambi ya Avic kwa sababu Yanga haijawahi kukaa Avic ikakosa kombe.
Haijawahi kukaa Avic?
Yanga haijawahi kukaa Avic ikakosa kombe, haijawahi.
Wanasema Yanga mnajificha ficha, mna wachezaji wazee pre-season hii.
Kama sisi tunajificha, tarehe 12 si mbali. Sisi sio milima. Tutaonana.
Mtaonana.
Tutaonana. Sisi sio milima.
Ila mtaonana.
Tutaonana.
Wanasema Peter Shalulile kwa namna performance yake na huko takwimu zake alivyotoka ni mchezaji mzee. Hamna kitu ambaye anakuja kuwaofa wana Yanga. Lakini pia hamjathibitisha taarifa rasmi kama yule ni mchezaji wenu kwa sababu mmemtambulisha na jezi ambayo sio ya kwenu.
Duniani kuna mambo. Duniani kuna mambo. Peter Shalulile ni mchezaji wa Yanga Afrika. Mpaka sasa hivi tukiongea Peter Shalulile ni mchezaji wa Yanga Afrika. Labda nikwambie
Kwa ile clip moja tu watu wanaogopa isije kawa kama upande wa pili siasa siasa fulani.
Yanga wanaga siasa. Yanga hajawahi kumtambulisha mchezaji kwenye peji akakosa kucheza Yanga. Yanga hawajawahi. She wangu sisi GSM hajawahi kutudanganya.
GSM
Hajawahi kutudanganya sisi. Peter Shalulile mchezaji wa Yanga Afrika. Hivi nikiongea mimi na wewe jioni, nadhani kamera zitakuwa zinamulika. Yupo ndani ya Avic Town.
Jioni.
Jioni ya leo.
Ina maana kashatua.
Jioni ya leo kama kamera zitamulika basi atakuwa ndani ya Avic Town.
Peter Shalulile.
Tuna jambo letu mwaka huu.
Wanasema wazee.
Wazee ukisema Peter Shalulile mzee, mimi sishangai. Mambo hayo Tanzania. Mambo hayo Tanzania wanaongea, matokeo yake wanakuja kushangilia. Pedro Pacome Zouzoua amekuja ndani ya ardhi. Aliambiwa mzee, ila alivyoumia watu wanasema afadhali mwakani hatupo naye.
Alivyofutwa kwenye usajili ulivyosikia tetesi.
Jana baada ya Ally Kamwe kuongea mwaka huu hatutokuwa na Pacome. Upande wa kikeni wameshangilia, afadhali mwaka huu hayupo huyu mtu.
Kwamba maumivu yanaenda kupungua, una maana gani?
Wao akili yao maumivu yanaenda kupungua. Kumbe akili za Yanga Afrika wameenda kuongeza maumivu. She wangu, tuna imamu mbele pale leo.
Anasema babu yule.
Ujue watu wengi wanamuongelea Shalulile tu Shalulile. Mimi nitakukumbusha nyuma. Kipindi anapokuja Fiston Kalala Mayele hakuzungumzwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Mashabiki wa Yanga na wachambuzi wengi tulibeza kwa Elite Makambo. Fiston Kalala Mayele tulimuona wa kawaida. Ila ligi ilivyochezwa watu ndo wakaja kumuelewa Fiston Kalala Mayele ni nani. Kwa hiyo hata usajili huu Shekhe Ibrahim Toure watu hawamzungumzii. Watu wanaongea tu Shalulile Shalulile.
Wanasema yule ni kinyozi.
Kama kinyozi anakuja kuwanyoa, si wapo. Mtu akikwambia yeye kinyozi usipate shida. Mwambie kama yeye kinyozi, tia nywele yako maji.
Mmempa jina eti imamu, kumbe kinyozi.
Yule imamu babu. Yule imamu maana anakaa mbele pale anaswalisha. Kwa timu ile niliona juzi jana tano naziona.
Kwa timu ile.
Kwa timu ile ile kwa Rwanda Tano naziona.
Watu wanasema ni mitego tu ameweka katikati pale.
Babu, hakuna mitego, mechi imeisha mwalimu anakasirika. Mechi imeisha mwalimu anakasirika, analilia penati. Hao mjatizama mpira wa jana? Wewe unaambia mitego, mwalimu kaenda kurudishwa vyumbani, alikataa kuongea na waandishi. Unasemaje mitego? Hao mjaangalia mechi?
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Mimi nimewapongeza na wanaendelea kupongeza. Simba wamefanya usajili mzuri kabisa wa Peter Osimhen. Usajili mzuri kabisa.
Victor Osimhen Dumbia.
Na waomba kocha wa Yanga awaweke vizuri sana mabeki wetu.
Unaomba?
Kocha wa Yanga mabeki wetu wawe wazuri sana.
Maana kile chuma ni balaa.
Huyo jamaa balaa sana, anajua.
Kuna hat-trick pale unaziona.
Anajua.
Diala ajiandae.
Anajua Diala afanye mazoezi ya kutosha. Anajua sana.
Uoni kama mkienda kupata matokeo tarehe 12.
Tutakuwa sisi tunafunga na wao wanafunga. Jamaa anajua. Peter Osimhen anajua. Anajua.
Ila anajua.
Unajua uzuri wake, mimi najua kusifia. Mimi najua mashabiki wa Yanga watanichukia. Ila jamaa anajua yule.
Yule jamaa anajua.
Anajua.
Tuache masiara. Simba amelamba dume.
Tuache masiara. Simba amelamba dume. Wewe Dumbia yule.
Watu wananesa tu golini.
Yule jamaa anajua katika Simba usajili wamefanya bora kabisa. Basi yule Dumbia.
Dumbia. Mechi mbili no goal.
Tuna kazi. Tarehe 12 tuna kazi kubwa sana.
Pembeni kuna Cresto.
Tarehe 12 tuna kazi kubwa sana.
Na pembeni mna Cresto.
Wana Cresto, si wana nani, kuna jamaa mfupi anapiga chenga huyo.
GSM kachanganyikiwa, ameamua kurudi kwa Feisal.
Hili swala la Feisal mimi niwaweke sawa mashabiki wa Yanga. Huu ni uongo. Yanga hawajaongea na Feisal. Sawa. Feisal ni mchezaji mzuri. Hakuna timu isiyomtaka Feisal, lakini Yanga na Feisal hakuna mazungumzo yoyote yanayoendelea.
Hakuna mazungumzo?
Yanga na Feisal hakuna mazungumzo yoyote yanayoendelea.
Ile namba 6 ambayo ilikuwa inatajwa sio Feisal.
Yanga imebakisha wachezaji wawili tu.
Alikamwe kasema watatu.
Alikamwe kasema wachezaji wawili tu wa kimataifa.
Na wa ndani mmoja.
Alikamwe kaongea. Basi Feisal hayupo. Huu ni mtego, nataka niwaambie mashabiki wa Yanga. Hii imeanza jana usiku mpaka leo. Wanaanza hivi, ikifika saa 7 saa 8 wabadilishe waseme Feisal, Simba wamempokonya Feisal. Kusudi waonekane Simba wameweka bato na nani? Na Yanga. Si tunajua kama Azam wanawapa Feisal Simba bure. Si tunajua. Kwa hiyo wanataka kutengeneza ionekane Simba imemzidi Yanga kwenye bato la Feisal. Si tushashtuka, Yanga wapo mko?
Hawapo.
Hawapo kwa Feisal.
Hamuhitaji tena mchezaji Feisal.
Na
Wala muonyeshi nia ya kumtaka.
hakuna mazungumzo yoyote Feisal na Yanga, hakuna.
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 Mnaiogopa bia Feisal.
Sio tunaogopa bili hii. Mwarabu ana hela. Ila Feisal sio mchezaji mbaya. Feisal ni mchezaji mzuri. Ila Yanga haina malengo na Feisal.
Feisal?
Feisal sio mchezaji mbaya. Feisal ni mchezaji mzuri kabisa, mzawa. Ila Yanga haina malengo na Feisal.
Mnasema hivyo kwamba hela zimekata kwa Shalulile au vipi? Kwa sababu ni mchezaji ambaye watu wanasema kama dirisha dogo anaweza akasogea.
She wangu Shalulile sio kamaliza hela. Mwarabu kachafukwa.
Mwarabu alivyoiangalia timu ya Simba kule akaona
Kachafukwa. She wangu kuna midfield namba 6 tukiitangaza Dar es Salaam stand up. Dar es Salaam stand up. Dar es Salaam stand up. Sisi jana msemaji kaongea. Mashabiki wa Yanga hadi wachambuzi, msipange kikosi kwanza bado. Mtakuja baadaye mtasema tunamtoa huyu anaingia huyu. Usipange kikosi bado.
Nataka kumleta Mzanzibari mwingine kutoka Azam.
Subiri kwanza. Yanga kashafunga usajili ndio panga kikosi cha Yanga Afrika kitakuwaje. Sisi tunataka mwanangu Alokaa juu kule unasema yule kwa nini asingekuja naye acheze? Ndio kitu kinachotafutiwa ndani ya Yanga Afrika. Mechi imeisha, mashabiki wa Yanga wanaona dakika ndogo. Mbona refa kawahi kumaliza mpira laza bado? Ndio Yanga wanapoenda kutafuta she wangu. Kuna watu hao wawili. Mwanangu yumo.
Unasema mwanako yupo.
Mwanangu yumo.
Hata mwanako nani, Feisal au Kamugisha?
Gili Mugisha bwana wewe mchezaji hatari wewe duniani sasa hivi tunazungumzia.
Kaka umempigania, asipokuja au sijui itakuwaje.
Sio nimempigania. Na tajiri kanielewa kitu gani? Kila siku naongea Kimugisha Mugisha. Akaambia na solo naleta. Kwa sababu unaongea sana na solo naleta. Tusubiri sana muda, Gilimugisha anavaa jezi za Yanga. Shika maneno yangu na nirekodi. Hii clip naiongea. Usifiche. Kawaonyeshe. Na nakurudia tena, Gilimugisha kama hajacheza Yanga na stafu mpira.
Una staff mpira sio shabiki Yanga tena.
Na stafu mpira. Gilimugisha asipotambulishwa Yanga Afrika, she wangu sihusiki na mpira chochote. Na kaa nyumbani naangalia masuala mengine. Gilimugisha mchungaji rekodi. Mchungaji rekodi, naongea mwanaume NASORRO Yanga, naongea saizi. Gilimugisha asipocheza Yanga mwaka huu nazungumzia. Si mnasema yupo kachukua Tripoli. Katambulishwa.
Hali ya Tripoli.
Katambulishwa.
Kashavalishwa na jezi kabisa.
Kavalishwa, katambulishwa wapi? Kule yupo Rwanda. Rwanda yupo. Nani huyo? Gilimugisha anazungumza yupo Rwanda. Yupo Tripoli. Sasa subirini mtajua yuko wapi. Gilimugisha asipocheza Yanga na achana na mpira.
Bwana maneno yako na Soro.
Weka ya. Hiyo risiti weka tunza.
Tumishi weka hiyo.
Hii weka tunza.
GSM kachafuka.
Nimekuambia sisi tunaongozwa na Mwarabu. Na GSM aliuliza wana Yanga, imekuwaje Simba kachukua kombe la CRDB? Tukawaambia mwaka jana timu yetu ilikuwa mbovu.
Mwambia kabisa kwamba nyie timu mlikuwa hamna.
Sisi hapa tulikuwa sasa ile tia maji tia maji, Yanga tia maji tia maji ile. Sisi tunaenda kuchomoa chuma mbili nani? Meja Jenerali Isamuhyo.
Kumbe kweli Yanga ilikuwa mbovu.
Sasa leo ndio unaenda kukutana na wanaume wale.
Yanga kamili au sio?
Wewe babu wewe.
Bana save huyo.
Wewe babu tema mate pembeni. Sisi wana Yanga, GSM tajiri yetu anachotaka kitu kimoja tu. Ikifika kipindi cha kwanza wana Yanga tayari wamevua mafulano, wameloa majasho. Wanashangilia. Wanashangilia watu. Sio mwaka jana sisi tunaenda tunashinda mechi zingine tukitoka tumbo lina vidonda vya tumbo.
Jalizika.
Mchezaji anaongoza kila siku, Max Pia Nzengeli anacheza. 99% hajakosa mechi ya Yanga. Sasa kilipu hiyo ameletwa watu ambaye Max Pia Nzengeli anapumzika.
Mmetanua kikosi. Wale wabovu mkaongezea wazima.
She wangu. Hivyo pale mbele hujui na nani aanze. Pale mbele kabla hao wawili hawajatambulishwa. Sasa hivi pale mbele hujui nani aanze. Aanze. Tumwambie aanze Shalulile. Aanze Sheikh Ibrahim Tule Imamu. Aanze Clement Mzize. Waulize wana Simba nani wanataka aanze hapa. Labda wao watapata la. Haya, tuseme aanze winga kutoka Komoro au aanze Chuma kutoka Ghana, nani kutoka Zambia? MVP aanze nani? Huku kushoto unaangalia aanze Max Pia Nzengeli au aanze Tanzanite? Kwa sababu mwaka huu Yanga tumesajili madini ghali duniani, Tanzanite anapatikana Tanzania tu. Chuga boy. Chuga boy. Madini hayo yanapatikana Tanzania tu. Mwaka huu kazi wana.